Jubon Online kwa exclusive interviews, michezo na burudani, stori zote zinazofanya poa mjini, new trends kuhusu sisi, bonyeza alama ya subscribe. Jubon Online ni ya kwako pekee.
Ni kama wiki kadhaa vile zimepita tokea tuanze kuona zile drama za Rick Ross, rapper legendary kutokea Marekani, lakini pia na mwanadada mwanamitindo, lakini pia mwanamuziki na mfanyabiashara kwa ujumla Hamisa Mobetto, baby mama wa Diamond Platnumz, waanze kulink up kupitia kurasa za Instagram. Rick Ross alionekana ni mmoja kati ya watu ambaye amevutiwa sana na Hamisa Mobetto, hasa kwenye picha zake zile ambazo alikuwa anaenda kushow love sana. Yani Hamisa akipost picha, Rick Ross bwana alikuwa haoni shida kuja pale kuacha alama ya makopa, kuandika mabeb girl na vitu fulani hivi ambavyo kwa fasafasa unaweza kusema kwamba kama wawili hawa hapa walikuwa wana uhusiano fulani hivi labda ambao nyuma ya kapeti sisi hatuwezi kujua kwa sababu haujawekwa wazi. And of course jana kuamkia leo hii hapa, yani usiku huu hapa, kuna picha ambazo zimesambaa kupitia Insta story ya Rick Ross ambaye yeye aliweka video zake kadhaa pale akiwa anaongea ongea kuhusiana na biashara yake mpya ambayo ni ya chicken, lakini pia kuhusiana na mambo yake mengine ya kibiashara. Of course aliweka picha, lakini kwenye caption akaandika Dubai. Alafu kwa Hamisa Mobetto pia naye aliweka picha naye akaandika hivyo hivyo, lakini yeye aliandika Dubai Airport. Sasa watu wakalinki Hamisa Mobetto yupo Dubai na Rick Ross pia naye yupo Dubai. Wawili hawa kuna nini ambacho kinaendelea? Lakini Hamisa Mobetto ameona isiwe shida, ameona zisiwe drama kubwa sana, ameamua kukanusha kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye alifuta ile Insta story ambayo alikuwa ameiweka ya kuonesha kwamba yupo Dubai, lakini yeye akaweka nyingine ambayo inaonyesha kwamba yupo mjini Dar es Salaam hapa huku mvua ikiwa inanyesha. Sasa watu wakajiuliza, bwana, unajua angekuwa amejisnap kwamba yupo Dar ingekuwa fresh sana, lakini kwa hizi Insta story ambazo anaweka ni kama yupo kwenye gari na mvua inanyesha, anaweza hata kumwambia mtu oya, nirekodie huko Insta story, nirekodie ka video kadhaa, ka video ka sekunde kadhaa, alafu nitumie ili mimi niweze kuposti kitu kama hicho. Hapo watu wamekipinga, na huko wengine wakisema kwamba inawezekana kweli Hamisa yupo Dubai na Rick Ross pia, kwa maana yake wapo wote huko Dubai. Sijui inawezekana kibiashara, lakini pia kama unavyojua Hamisa kwa wiki kadhaa pia tulikuwa tunamuona akipromoti Bilea, ile bia, kile kinywaji ambacho hata Diamond Platnumz naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye walikuwa wanakipigia promo. Sasa hivi na siku za karibuni pia hatujaona ikiwa hivyo. Je, nini kwa Hamisa Mobetto kitatokea na je nini kwa Rick Ross kitatokea endapo kama wawili hawa hapa watakuwa wote huko Dubai, sehemu moja ambayo ni nzuri sana kurabata kama ukiwa na maisha yako fulani hivi.